Kwa hivyo iko ndoa ambao haina mipaka. Je, katika ndoa yenu, upendo yenu, mipaka bado iko ama imepomoka? Kwa hivyo katika ndoa, Adam alipowekwa katika bustani ya Edeni, alipewa mipaka: kaeni pamoja, mupendane pamoja, usiwe watu ambao mnakaa tu peke yenu. Kaa pamoja, msikombane, msameana, na msiwe watu ambao hata kuna wengine wana magari, wako na magari, lakini anaenda peke yake kwa gari bila bibi, eh? Na wakiwa ndani ya gari hawaongei. Mwingine huko Eldoret aliniambia ukiona mtu anaenda na kwa gari Wanandi karibu ya huyu, walisema ukiona mtu anacheka na bibi ndani ya gari, hiyo si bibi ya kweli kwenye hiyo gari. Ukiona wako kwa gari kubwa na wanacheka, ujue hiyo si bibi ya nyumbani, hiyo ni ya town. Lakini si hivyo, haikukuwa makusudi ya Mungu iwe hivyo. Inatakana mcheke na yako. Hii tabia ya kusema hii ya Wanandi ya kusema unacheka na bibi, sasa unataka kucheka na nani? Mipaka ni kwamba mpendane, sameana, kama kuna shida ombana msamaha, sema asante, sema pole. Unajua kama kuna watu hawasemangi pole ni wanaume. Vitu mbili hawasemi, pole na asante. Hawasemangi hiyo sana. Tutumie hiyo Kiswahili ya mashambani, hawasemangi sana. Eh? Hebu kumbushana. Angalia, muangaliana hapo ninyi wawili. Kumbusha yeye, tangu lini ulisema pole? Unajua wengine hapa mama analeta ugali kutoka jikoni, anaanguka na ugali, anapigia bibi kelele, wewe unatupa ugali, badala ya kumwambia yeye pole kwanza. Unang'ang'ania ugali na mwenye alipiga ugali